Sasa katika ngo ya mwisho ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunawasomea vichwa vya habari vilivyo katika magazeti yetu yaliyotufikia mezani asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasema mhasibu wa ubalozi Msumbiji kizimbani atuhumiwa kujipatia dola 150,000 kwa udanganyifu. Tizeba awatumbua maofisa watatu. JPM aagiza ng'ombe wanaoingizwa nchini kiolela wakamatwe. Majaliwa awacharukia mawaziri. Gazeti la Habari Leo, Majaliwa wakuu Afrika Mashariki wa bana mawaziri. Serikali kuongeza umri wa kustaafu. Serikali kuongeza umri wa kustaafu. Ujio wa meli mpya wanukia Ziwa Victoria. Omani yaridhia kusaidia utafiti wa mafuta Zanzibar. Na habari picha ikimwonyesha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi akimpokea waziri wa mafuta na gesi wa Oman na kiongozi wa ujumbe wa mfalme wa Oman Dr. Mohamed Ahmed Al-Rumhi alipowasili na meli ya mfalme Fok Al-Salama katika bandari ya Dar es Salaam jana. Gazeti la Mtanzania, Lissu anyanyuka, aanza mazoezi kutoka hospitali Nairobi wakati wowote. Bomoa bomoa yagusa nyumba za ibada. Kanisa la Mtakatifu Maria parokia ya Kimara jimbo kuu la Dar es Salaam linalotakiwa kuvunjwa. Jengo la msikiti wa Kirumbi Islamic Center Kimara Matangini unaotakiwa kubomolewa, na leseni ya udereva kutumika kupiga kura. Gazeti ya Tanzania Daima, Sheponda asema kumzungumzia Lissu sio uhaini. Mbowe kuweka hadharani maendeleo matibabu yake leo. RPC Dodoma akerwa kuulizwa hatima ya uchunguzi. Nassari awasilisha flash nyingine TAKUKURU. Ubomoaji nyumba za ibada waibua utata. Waumini wagoma kubomoa msikiti, waondoa msahafu na jeneza tu. Nakumatt afungwa kwa madeni. Mhasibu ubalozi wa Msumbiji kortini. Gazeti la Jamhuri. Askofu amgusa Magufuli, amwambia katiba mpya si utashi wake, ni hitaji la ilani ya CCM. Asisitiza akiitwa mchochezi kwa kutetea ukweli haimsumbui. Amjibu Kardinali Pengo kifalsafa, agusa sarakasi za kubadili katiba. Wabunge kutunga katiba, alinganisha na nyani kwenye kesi ya kuiba mahindi. Yatimia miaka 18 bila Mwalimu JK Nyerere. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Gazeti la Tazama, Profesa Kitila atabiri mazito CCM, awakatia tamaa wenye Ukawa, amtosa Zitto Kabwe. Maalim Seif ataapishwa lini? Matatizo ya Lissu na sintofahamu ya Chadema na kisingizio cha demokrasia ni chimbuko la majanga kitaifa. Gazeti la Daily News lenyewe linasema mpango unafanyika kufufua viwanda vya nguo Afrika Mashariki. 7 wafariki na 7 wengine wajeruhiwa katika ajali wakitoka kwenye harusi. 3 wafukuzwa, 3 wengine wasimamishwa kufuatia ubadhirifu wa fedha za pembejeo. Endapo South Sudan itajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni swali hilo, ambapo ndani yake kuna uwezekano Sudan Kaskazini nayo kujiunga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili maalum kwa michezo, zimu la kutoka bila ushindi laiandama ligi kuu ya Vodacom ikiwa ni raundi ya 6. Kesi ya kuua bila kukusudia inayomkabili Lulu kuanza Alhamis. Savio yao ya kwanza kuingia nusu fainali shindano la kombe la Star Times Super Cup. Na gazeti la Tazama upande wa michezo, Niyonzima anavyopotezwa na rekodi za Ibrahim Ajibu. Kagera Sugar yaendelea kudidimia. Jamhuri upande wa michezo, riadha ya jizatiti Olympic 2020, safari ya kuelekea Tanzania. Okay. Gazeti ya Tanzania Daima upande wa michezo, Omogu kitanzini, Tanzania didimia FIFA, Msuva azidi kunoga Morocco, kesi ya Lulu mauaji ya Kanumba kuanza Alhamis.
Gazeti la Mtanzania, Lulu kizimbani tena, Katwila aanika siri kuzibana Simba Yanga, Lukaku amjibu Gary Neville. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Lulu aibuka tena kesi ya Kanumba, Rayon Sports kidedea, wadai kuzuiwa kumwona Malinzi. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, Mayanja Okwi mashine kubwa. Yani Mayanja asema Okwi mashine kubwa. Tanzania taabani FIFA. Kesi ya Kanumba, Lulu kupanda kizimbani. Niyonzima agomea jezi za Yanga. Gazeti maalum kwa michezo, Bingwa, mtambo wa mabao hatua Yanga ni yule aliyepeleka misiba Msimbazi na Jangwani, akicheza na Ajibu moto utawaka. Trump angekuwa rais FIFA haya angetokea tu. Mkude afunga mjadala Simba, bosi wa Yanga Sports Club apeta Msimbazi. Bao la Okwi la zua Mtibwa Sugar, mchezaji afariki uwanjani huko Indonesia, na Pogba awapa matumaini mashabiki wa Man United. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili linasema msinichuuze, Pochettino augwaya mziki wa Real Madrid. Pogba awapa matumaini mashabiki Man U. Ujerumani yang'ang'ania kileleni viwango FIFA. Guardiola aikamia Napoli. Mchezaji afariki uwanjani Indonesia, na kilichomwondoa Ronaldinho Barca hiki hapa. Naam, hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kusomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hichi cha Asubuhi Njema, Moses Masenga upande wa ufundi, Ali Boisela pale upande wa graphics na